Nzuri sana kuingia kwenye hili kanisa, kukutana na mchungaji wa mahali hapa. Ni baba ambaye anajitoa kwa kila mmoja, hana ubaguzi. Kila mmoja ni rafiki yake na kila mmoja ni ndugu yake. Pale ukienda kwenye mema anakubariki. Ukipungukiwa amani anakuongeza imani. Atakutamkia maneno yenye nguvu yatakao kusaidia. Na hiki ndicho kitu ambacho tumepewa sisi watumishi wa Mungu. Tumepewa kubeba mioyo iliyochoka. Tumebeba kubeba watu ambao wana majeraha. Moyo wako yawezekana umekutana na wachungaji wengi, narudia. Umetembea makanisa mengi, umeombewa mahali pengi, lakini ulikutana na watu ambao walikutelekeza wakati wa shida. Umekuja mahali hapa, jeraha za moyo wako, jeraha za moyo wako usiku wa leo zitafungwa, usiku wa leo zitagangwa, usiku wa leo utaponywa. Weka andiko lako tayari. Inua Biblia yako juu hivi. Inua Biblia yako juu, hata kama ni simu inua juu. Kama una Biblia una daftari inua juu. Na kama hauna vyote inua mkono wako juu. Na ujue kanisani hauji kukaa, uje darasani. Beba daftari, beba kalamu, ujue unaenda darasani kujifunza hekima ya kiroho. Unaenda kubeba silaha za kumpiga shetani. Unaenda kupewa ujasiri wa kushinda vita. Unaenda kupewa chakula wakati wa jangwa. Wakati unapitia jangwa utachukua daftari lako, utakaa na kulisoma. Daftari litakwambia katika shida ulionayo, simama hapa, pita hapa, ondoka hivi, na utaona unainuliwa. Sema amina tena. Inua juu sana, mkono wako mwingine weka kifuani, sema ee Yesu. Hiyo sio sauti, sema tena ee Yesu. Katika makesha haya yaweza kuwa moyo wangu umejaa majeraha mengi, umeumia sana, umevilia damu, lakini majira haya, dakika chache hizi, Baba ninakuomba ukaugange moyo wangu, niwe salama na uzima ukaenee katika jina la Yesu. Sema amen. Alimuuliza Yesu,
Nani jirani yangu ni nani?
rudia tena maandiko hayo.
Naye akitaka kujidai haki
Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa.
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na njia.
Kwa nasibu kuhani mmoja.
Kwa nasibu. Tulia mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni amina ya kanisani, eh? Kuna mtu mmoja ambaye alipanda kwenda kufanya ibada. Naongea na watu, haleluya. Alipokuwa akitoka kufanya ibada, kwa bahati mbaya sana akaanguka. Lakini mahali alipoangukia palikuwa na kundi la watu wanyang'anyi. Naongea na watu, haleluya. Wale wanyang'anyi walipomuona hawakuhesabu thamani ya uhai wake. Wale wanyang'anyi walipomuona mara moja walikimbilia kuangalia kitu gani cha thamani alichokibeba. Walipoona cha kwamba alichokibeba ni pamoja na mavazi, wakaanza kumuondolea mavazi mwili wake wote. Walipomuondolea mavazi yake yote, akabaki katika hali mbaya na nguo hana. Naongea na mtu mmoja hapa. Nirudi hapa utanielewa sawa sawa. Kwenye familia yenu umezaliwa wengi na umekutana na watu wengi. Mahali popote unapoenda unakutanishwa na watu. Na watu hawa haujajua la ndani ya mioyo yao. Yaweza kuwa ni wewe ambaye ulitoka mahali ukiamini uko mahali salama, kumbe ulipokelewa na mikono ya watu wanyang'anyi. Ndio maana mwanangu, maisha yako mpaka leo unatafuta namna gani utaweza kusimama, unatafuta namna gani utatengeneza, unaangalia namna gani utainuliwa, unaangalia biashara gani itakufaa, unaangalia kazi gani itabadilisha historia, na kila kitu kinaharibika. Ni kwa sababu wanyang'anyi bado wanaangalia njia zako, wanyang'anyi bado wanashambulia maisha yako, wanyang'anyi bado wanaitengeneza aibu. Sema wapigwe.
Wanyang'anyi ni watu hatari sana. Wanyang'anyi wanaangalia mahali gani ulipokaa, halafu wanajikusanya, wanaitana kutoka kila pande, wanasogelea mahali ulipo. Naongea na mfanyabiashara hapa, naongea na mtu mwenye ndoto kubwa. Na ndio maana watu wakisimama kuomba vitu wanavyoviomba ni vya maana, lakini matokeo yao ya maisha ni mabaya. Ni kwa sababu bado hawajakutana na Msamaria. Walitokea mtu mmoja ni kuhani, naongea na watu, haleluya. Akapita kuhani eneo lile, akamwangalia mtu ambaye amedondoka pale, analia, hana nguo, manake hana nguo, aibu imemjaa. Yaweza kuwa wewe unajiona una nguo, lakini maisha yako watu wanayozungumza. Wapo watu wanaokujua sana, wamekuvua mavazi yako ya heshima, wamekuacha mtupu kama ulivyo. Ninaongea na mtu ananielewa, aseme amina. Alipita kuhani wa kwanza, akapita kwa pembeni, hakutaka msogelee, hakutaka onyeshe msaada wote. Usijali kuona ya kwamba jirani yako yuko pembeni, usijali kuona una mjomba, usijali kuona una rafiki. Yaweza kuwa huyo rafiki yako ni kuhani mharibifu, mtu asiyekuwa na huruma na maisha yako. Ninakwambia leo umeingia nyumba ya Msamaria, umeingia nyumba ya Msamaria, umeingia nyumba ya Msamaria. Barikiwa mwanangu, umeingia nyumba ya Msamaria. Lazima maisha yako yakatengenezwa tena. Huo moyo wako lazima ukainuliwe, hiyo akili yako itaondoka imebadilika, hayo mawazo yako yatawaza biashara kubwa. Wewe ulikuwa una kazi, utaondoka na kazi yako. Sema amina tena. Pigie Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Ongeza vigelegele mwanamke nikusikie. Barikiwe sana. Tuendelee, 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 tuendelee. Weka sikio lako makini kunielewa.
Luka 10:31.
Ndio.
Kwa nasibu.
Kwa nasibu.
Kuhani mmoja alishuka kwa njia ile.
Kuhani mmoja Alishuka kwa njia ile.
Na alipomwona alipita kando.
Na alipomwona Kuna jirani yako, kuna ndugu yako alishuka kwa njia ile ile, alikukuta unalia, na alipokukuta unalia kwa moyoni akasema shauri yake na bado, lakini kwa kinywa akakwambia pole. Sio kila anayekwambia pole ana maana moja ya kwamba anayehurumia maisha yako. Na ndio maana kuhani yule alipotokea akamwangalia akapita kando. Hiyo isikusumbue, hiyo isikupe shida, ni swala la muda tu. Muda ulikuwa bado, majira yalikuwa bado, majira yenyewe ni leo na siku yenyewe ni leo. Sema niko tayari. Kuna duni kuhani, naongea na watu, haleluya. Na kwa hili niweke tahadhari. Kuna watu mnadharau baba zenu wa kiroho, mnadharau wachungaji kwa sababu umeona tu kuna kaombaji humo kanisani. Kumbuka aka kaombaji na kenyewe baba yake wa kiroho ni yule mchungaji unayemdharau. Hutaki kunielewa wewe kwa sababu hujafikiria mbali, na unakuwa unajipendekeza sana kwa hako. Na wengine mnadharau baba zenu ambao wamewatoa chini, wamewatengeneza, mmeinuka, mnaonekana kidogo, mnaanza kutafuta vichungaji vya mchongo. Shauri yako, acha vitakukalia kichwani. Tulia, kaa hapa, acha kudabisha moyo wako, acha kutesa roho yako. Asante. Acha kuumiza moyo wako. Mkiumizwa huko mnarudi mmeshuka, pua ziko chini, hamuelewi lolote. Mimi nawaambia ukweli. Mimi nawaambia ukweli nyinyi. Na hii ndio tabia washirika wa Dar es Salaam. Utaona mshirika wa Dar es Salaam haonekani wiki, akirudi amepigwa milioni, ametapeliwa. Utashangaa mbona tumeabudu kidogo tu. Rika kaka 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 kaka. Baba nikumbuke. Ukumbuke kwa lipi? Tulia. Yaani ukumbuke, ukumbukwe sana kwa lipi? Yaani ukumbukwe sana kwa lipi? Mimi sinaongea na watu hapa.
Sinaongea na watu hapa. Kwani nini maana ya kuona kuhani anapita kando ya njia? Na alikutana naye uso kwa uso, na walionana macho kwa macho. Lakini yule kuhani kwa sababu hakuwa wa kusudi alipita mbali. Wewe umeletewa mtu wa kusudi, kwa nini usirizike? Wewe unatafuta nini? Wewe unateseka nini wewe? Sinaongea na wewe, useme amina. Umeletewa mtu wa nini? Kumbe niko peke yangu. Umeletewa mtu wa nini? Umeletewa mtu wa nini? Kwa nini usitulie? Yaani akili yako iko hivi na waka moto. Kwa nini usitulie? Na mnakuaga na sauti nzuri. Mkienda huko utafikiri ni nini? Hapa acha niseme sana, maana ni tabia ya wengi. Wala ukimya wako mimi unisumbui wewe. Wewe. Ukimya wako haunisumbui mimi. Ukimya wako haunipi shida. Tulia hapa. Sio kila kuhani ana nafasi ya kukuweka moyoni. Na ile tabia yako nasema mambo yangu kama siyaelewi. Mambo hayawezi kueleweka mwanangu kama mtolii Jehova sadaka. Yaani kama ujali madhabahu utoi sadaka yataeleweka wewe. Tena yatazidi kuwa meusi kuliko unavyowaza. Na ukitoa sadaka kidogo unasema tunatobolewa. Unatobolewa na nani? Mbona misumari ya shetani na kuumiza ulalamiki? Wewe una giza machoni wewe. Wewe una shida gani wewe? Wewe una changamoto gani wewe? Mna tabia yako unasema mimi mchungaji simuelewi. Sadaka yako bado Mungu hajaisikia. Bado Mungu hajaona moyo wako wa utoaji mwanangu. Mungu bado hajafunuliwa kitu juu yako wewe. Na unakuwa unasema namtafuta Bwana, na yeye anakutafuta. Je, unajua kama unatafutwa? Naongea na watu, haleluya. Unajua kama unatafutwa wewe? Hapo amina huwezi sikia. Nawaambiaga watu mara nyingi, ukitaka kumshinda shetani, mshinde shetani kwenye fedha. Shetani mshinde kwenye fedha. Ukimshinda shetani kwenye hela, milango yako naifungua. Ili umshinde shetani, mshinde kwenye utoaji. Ukimshinda shetani kwenye utoaji, hawezi asogelee maisha yako. Watoto wako wataenda mahali wanakotaka, sio ambako shetani anataka. Watapungukiwa kilio. Kazi yako utapungukiwa majuto, utapungukiwa kuwaza vibaya, utapungukiwa kulalamika. Ukishindana na hiyo roho, na Mungu atakuinua zaidi. Hauitiki amina ninayoijua kanisani, unanikela bana. Sema amina, Mungu akubariki sana. Kwa nasibu akashuka kuhani mmoja kwa njia ile ile. Kuhani naye alikuwa anatoka kwenye ibada. Unajua, tuseme ukweli. Amen. Amen. Wachungaji tumefika kwenye kiwango cha kujua 50% hatufanyi kazi na malaika kanisani. Tunafanya kazi na mashetani. Wachawi wazuri wamo kanisani. Nao ni kundi kubwa, wanashambulia wale malaika. Wanawaumiza mioyo, wanawazofisha sana. Wanawapumulia harufu chafu, wanaharibikiwa. Lakini sikusumbue sana. Hao wote ni makuhani waharibifu. Yupo shujaa aliyesimama usiku wa leo kwa ajili ya kuganga jeraha zako wewe. Uitike amina na Mungu akusaidie. Itike amina tena. Twende 32 inasemaje?
Yes, na Mlawi vivyo hivyo.
Ndio. Na Mlawi hivyo hivyo.
Alipofika pale, akamwona, akapita kando.
Alipofika pale akamwona, akapita kando.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo, alimuona, alimhurumia.
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo alipo, alimuona, alimhurumia.
Amen.
Tulia mpaka hapo. Sababu roho yake ni kuhani anayepita kando, hana huruma. Naongea na watu waseme amina. Hey, ubarikiwe. Wapo watu walioumizagwa na wamepona, wanamshukuru Mungu.
Uponyaji ni huu sasa. Itika amina mpaka hapo. Tuambizane ukweli kabisa. Tuache kupita mbali na ukweli. Tutapotea njia vibaya mno. Kwenye maisha yako wewe hauhitaji mtu mwingine. Unahitaji mtu ambaye ukimweleza shida yako anaichukua kwa uzito, kwa machozi, anaibeba kwa mzigo mkubwa. Yuko tayari kwenda mlimani kufunga kwa ajili ya mtu mmoja. Yuko tayari kuacha usingizi akeshe kwa ajili ya maisha yako. Sijui unanielewa mwanangu? Barikiwe sana. Tuambizane ukweli unaouma. Mtu ambaye hawezi kukusaidia atakwambia usijali, yameisha, Mungu atatenda. Hawezi kukusaidia. Hawezi kukusaidia. Huu ni mfano wa kukutana na daktari mbovu. Anakuambia huna tatizo, lakini chukua dozi ya 30,000. Tatizo huna, lakini ukameza vidonge vya 30,000, vya 3,000, vya 4,000. Walipopita wale makuhani waliona kweli huyu mtu ana shida, lakini hawana namna ya kumsaidia. Umepita dini nyingi, itike amina uache, mimi ndio kazi yangu. Hii ni kazi Mungu aliyonipa. Nilijaribu zingine nyingi nikashindwa. Nilitamani kuwa mwanajeshi nikaishia njia. Ndio maana unaona mavazi yangu napenda hivi hivi. Napenda hivi hivi. Napenda hivi hivi. Nimekaa Monduli pale miaka miwili. Lakini mimi mvivu wa baridi. Baridi kaniachisha kupigiwa saruti. Yesu akasema hiyo mwanangu usumia, achana nayo hiyo. Kwanza inasumbua, achana nayo hiyo, nakutaka huku. Naongea na watu waseme amina. Ndio maana napenda kuvaa kijeshi jeshi hivi hivi. Na nikivaa hivi najisikia raha. Sema amina mpaka hapo wewe. Unanielewa sawa sawa? Tuambizane ukweli kabisa ambao unasaidia. Barikiwe. Yaweza kuwa na ulitamani kuwa mwanajeshi. Maisha na historia yana mambo mengi sana haya. Isikupe shida. Mungu anajua atakuweka wapi. Suitike amina mpaka hapo. Tuambizane ukweli kabisa wa Kristo. Wana wa Mungu. Tumepita dini nyingi. Tuliambiwa hii ni dini ya mama yako. Hii ni dini ya baba yako. Hii ni dini ya babu yako. Hii ni dini mashangazi zako wote. Na ukawa unasema sisi kwetu ni wa hivi. Shetani naye akawaijilia kihivi. Alipowafikia akawapiga kihivi. Mkasambaratika kihivi. Sijui unanielewa wewe. Na ndio maana kila siku nasema ipo siku yangu tu. Ako kaneno akaishi mdomoni. Ipo siku yangu tu. Na mimi nakwambia siku yako ni leo. Siku yako ni mkesha wa leo. Jeraha zako zote ulizoumizwa, Msamaria atakufunga na utapona. Kuwa na jeraha sio shida. Shida upate wa kuziganga. Na una neema wewe kwa sababu yupo wa kukufunga jeraha zako leo. Itika amina na Mungu akusaidie sana. Itika amina na Mungu akusaidie sana. Unanielewa sawa sawa? Unanielewa sawa sawa? Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, katika kumtafuta Mungu kwako, katika kusali kwako. Shujaa nabii wa Bwana hajafanya jambo hili kwa akili zako unavyowaza. Na ilikuwa sio rahisi. Umtoe mkufunzi, umlete hapa usiku, unichukue na mimi, unilete hapa usiku, mchukue na bitamko pale, umlete hapa usiku. Sio jambo jepesi. Na ndio maana ukiingizwa kwenye chumba cha emergency ukutana na daktari mmoja, mwingine atashughulikia moyo, mwingine anapima hiki, mwingine, yani majibu yote yanakuja kwa wakati nini? Mmoja. Sinaongea na wewe, lakini huku napigwa dilipu, kunafanywa nini? Yani vyote vyote unashughulikiwa kwa wakati mmoja. Sio jambo jepesi. Utanielewa tunapoelekea. Uko tayari? Wangapi wanatamani tuendelee kidogo hapo?
Amina yako tu itaniambia tunaelekea wapi. Tika amina wewe. Twende 34.
Akakaribia, akamfunga jela zake, akazitia mafuta na divai,
Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Rudia hapo kwa mara nyingine.
Akakaribia, akamfunga jela zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Endelea.
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni,
Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
akasema, mtunze huyu, na chochote atakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Pigie Yesu makofi mengi.
Waonaji. Amen.
Msamaria alipofika pale, asingekuwa ni yeye, hakuna mtu angekuwepo mahali hapa. Usije ukajidanganya hata siku moja. Yeye amesimama hapa kwa kusudi la Mungu. Aliletwa mahali hapa ambapo wewe unaweza ukapatikana kiwepesi. Na yeye alitoka mahali pambale. Alipita. Msamaria wako ni shujaa. Amefika, ameangalia moyo wako akaziona jeraha. Ameangalia familia yako akaona mateso. Ameangalia kila kazi unayofanya haina matunda. Akasema, mtu huyu nitambeba juu ya punda, nitampeleka nyumba ya wageni. Sitaangalia gharama, nitatoa mwenyewe. Sitaangalia hali alionayo, nitagharamika. Sitaangalia familia yake imemkataa, nitampenda. Naongea na watu waseme amina. Naongea na watu waseme amina. Ukweli, vita kubwa zimo ndani ya familia. Familia nyingi ukiziangalia zimeharibika. Imefika mahali ndugu wanatokewa na mambo mazito, wanaona hata kushirikisha familia zao ni shida, wanabaki wenyewe kulia, maana wakiangalia nyumba anayoiangalia ni ya moto, maisha anayoyapitia ni ya moto, hao ni mtu wa kumsaidia. Lakini usiku wa leo yupo Mungu Jehova ambaye atasimama na wewe kwa uaminifu, na jeraha za moyo wako zitagangwa. Haijalishi umekataliwa, haijalishi umechukiwa, haijalishi watu wamekutenga, haijalishi unapitia hali gani. Amini usiku wa leo, amini leo leo, hata kama umekataliwa, amini leo leo, amini leo leo. Inua imani ya moyo wako wewe, inua imani ya moyo wako wewe, mwamini Mungu atakusaidia. Sema amina. Moyo ukichoka hauhitaji kitu kingine, unamtaka Msamaria. Hujaitika amina kwa sababu hujaelewa bado. Moyo ukichoka hauhitaji chips. Ukiona mtu anakuambia nataka chips, huyo yuko safi, huyo yuko kwenye wakati mzuri. Moyo ukichoka unahitaji mtu anayejua thamani ya maisha ya mtu. Mkesha wa leo umekuja kujua thamani ya maisha yako. Hey, hauitiki amina, unanichukuliaje wewe mama nani wewe? Wewe mama Ndegule, acha kukaa kama unasinzia. Moyo ukiumizwa hauoni mbali. Moyo ukishikwa ukipofu hauoni mbali. Ninaongea na watu nasikia machozi yanamwagika ndani ya moyo. Sielewi ni kitu gani unapitia wewe. Sielewi familia yako imekuweka kwenye kundi gani. Lakini ninachoamini usiku wa leo, zile jeraha zako zote ambazo zimevamia moyo wako, zimevamia maisha yako, zimeteka moyo wako, zimezuia mikono yako, zinaenda kuachia. Sema amina tena. Msamaria alikuwa uchi, hana nguo, hana hela ya kula, hajui atalala wapi. Akakutana na kuhani mwaminifu, akayabeba maisha yake, akampeleka nyumba ya wageni. Na leo shujaa amesema, wote waliokanyaga nyumba hii ya ibada usiku wa leo, nitapeleleza tatizo liko wapi na litashughulikiwa.
Inua mkono wako, sema Mungu nisaidie. Unaomba vibaya sana kwa sababu unaomba kama una meza juisi. Sema Mungu nisaidie kwa sauti.